Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu makubwa ni kwamba hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza duniani. Na leo kuna tukio kubwa sana. Hili ni la kidunia na si tukio ambalo tunaweza kuchukulia poa ama linaweza kawa jepesi kama tunavyofikiria. No, ni tukio kubwa sana. Ni tukio gani? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video, utajua ni nini kinachoendelea, imekuwaje Konde Music Worldwide, wao wanasemaje na kipi kimewakumba. Usahau kusubscribe pia kwenye YouTube channel yetu, kubonyeza alama ya kengele ili kufungua taarifa ya kila video punde tunapoweka hewani kufikie, na wewe ndio utakuwa wa kwanza kuipata. Sambamba na hilo, mjini Instagram na Facebook pia tunatumia kwa jina ama tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Miongoni mwa habari ambazo zimekuwa kubwa sana katika kiwanda cha burudani nchini Tanzania ni juu ya orodha ya nyimbo ambazo ameziainisha makamu wa rais wa Marekani anaitwa B Harris, ambayo hii imekuwa ni moja kati ya playlist kubwa na inasambaa sana katika mitandao ya kijamii. Watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti na wengine wamemshukuru kwa namna yao. Kwa mfano, ukipita katika kurasa za WCB, yani Wasafi Classic Baby, wao wameweka nyimbo kwa mfano ya Zuchu Utaniua, huku pia wakisema wanamshukuru makamu wa rais kuwatambua wasanii hao kutoka kwenye recording label yao. Waliweka pia wimbo wa Mbosso Shetani na pia kuandika maneno hayo hayo wakimshukuru makamu wa rais kuwatambua wasanii wanaotoka katika eneo lao. Vivyo hivyo kwa upande wa Konde Music Worldwide, kupitia kwenye akaunti ya CEO wa recording label hiyo Harmonize mwenyewe ameweka posti inayoonyesha na yeye anashukuru kwa kile kilichofanyika. Kwanza kabisa aliweka picha tofauti tofauti na picha ya ubarozi ambayo imetoka ubarozini kabisa US Embassy vile vile na maneno yao. Kwanza alisema "To overwhelming for the US Vice President ambaye anaitwa Kamala Harris to recognize African talent. Relationship between Tanzania and the US is one of our pride. Please feel at home when you come to visit. Such an honor. Tanzania and United States of America. US Embassy in Tanzania, Ikulu Mawasiliano, Billboard, Chris Brown Official, The Single Again." So hii ina maana kwamba anamkaribisha makamu wa rais wa Marekani na anashukuru kwa kutambua vipaji vya Afrika. Uhusiano wa Tanzania na Marekani ni moja kati ya heshima zetu, hivyo jisikie kama uko nyumbani utakapoitembelea Tanzania. Hiyo ni heshima kubwa kwetu. Lakini aliambatanisha na ujumbe ambao ubalozi wa Marekani nchini Tanzania uliandika, ulisema hivi: Vice President Kamala Harris ana orodha mpya ya muziki kutoka katika nchi zote anazozitembelea wiki hii. Inajumuisha wasanii wengi wa Kitanzania kama vile Zuchu, Harmonize, Alikiba, Jay Melody, Mbosso, Marioo, Darasa, Juma Jux. Isikilize hapa, ni playlist ambayo waliiweka kabisa kutoka kwao. So hii ni heshima ambayo ameamua kuirejesha Bwana Konde Boy, Bwana Harmonize kwa makamu wa rais wa Marekani B Harris, ambaye ni moja kati ya wanawake wanaoshikilia nafasi za juu kabisa nchini Marekani, kitu ambacho si kidogo na si issue ndogo by the way. Ni moja kati ya wanawake wakubwa duniani wanaotizamwa zaidi, lakini pia waliopo kwenye dola. Moja kati ya mahojiano yake aliambiwa kwamba tunajua unapitia ama upo katika kazi ngumu zaidi. Je, umejipanga vipi kuwafikia watu ambao hawaamini katika utendaji na uwezo wako kisiasa? Majibu yake, ndugu mpenzi mtazamaji, ni story nyingine pia. Lakini sambamba na hili, Harmonize amekuwa ni mtu wa pili huyu kumkaribisha. Jana kupitia Insta story yake alisema tarehe 31 mwezi wa tatu, Ijumaa, panapo uzima, nitapokea mgeni wa muhimu sana. Bila shaka atakuwa ni hodari. Nawaza dina yetu ya kwanza nimpeleke wapi? Akakutane na ndugu zangu, jamaa na marafiki vile vile. Lakini akahitaji Hyatt Regency Hotel ambayo ni the Kilimanjaro Kempinski inayopatikana pale Posta.
Lakini ikumbukwe kwamba recently Harmonize amechange kwenye profile picture yake, ameweka picha ya Chris Brown, jambo ambalo watu wengi wakahusisha kwamba yawezekana anayetarajiwa kupokewa ni Chris Brown. Kwenye Connect Dots, kwenye ujumbe wake wa leo pia akimshukuru Kamala Harris ambaye ni makamu wa rais nchini Marekani, amemtag pia Chris Brown official kama moja kati ya wasanii ambao yeye amewatag katika posti yake. Hii ina maana gani? Je, huyo mgeni ambaye tunamtarajia tarehe 31 anaweza kawa ni kweli the Chris? Lakini kuna kionjo ambacho kilisikika tangu mwaka jana, Harmonize akiimba kionjo cha wimbo ambacho kwa namna moja ama nyingine inasikika sauti ya Chris Brown. Je, watu wengi walisema kuna ngoma ambayo yawezekana alishafanya na mkali huyo wa muziki kutoka nchini Marekani, huku wengine wakisema huenda ni attention inayotafutwa. Ukweli uko wapi? Utafahamika rasmi tarehe 31 juu ya ni yupi na kwa nini anamwalika. Kubwa zaidi leo ni Harmonize kumshukuru makamu wa rais na huku pia akimpongeza kutambua vipaji vilivyoko barani Afrika. Ukipita kwenye ukurasa wa US Embassy ambayo iko Tanzania, utakuja kugundua kwamba moja kati ya vitu vikubwa ambavyo wamevifanya kwenye posti zao ni hiyo ambayo pia wameiweka kabisa tena kwa lugha ya Kiswahili ya kwa lugha zote mbili, Kiingereza na Kiswahili. Kwa mfano kwenye hii ya kwanza na ndo posti iliyopo juu kabisa wameweka playlist ambayo ameiweka makamu wa rais wa Marekani huko sema My Travel Ghana, Tanzania and Zambia, kwamba muda wote atakaokuwa anasafiri, hii ndo nyimbo zake 25 atakazokuwa akizisikiliza aidha akiwa hewani au popote. Na wao wamesema Vice President Kamala Harris ana orodha mpya ya muziki kutoka katika nchi zote anazozitembelea wiki hii. Inajumuisha wasanii wengi wa Kitanzania kama Zuchu, Harmonize, Alikiba, Jay Melody, Mbosso na Marioo. Wakasema na wengine wengi, Juma Jux, Darasa, CMG. Isikilize hapa. Ni wasanii gani wengine wa Kitanzania waingie katika orodha hii? Wakauliza swali hilo. Na chini pale pia wakatranslate ama wakafasiri kwa lugha ya Kiingereza. Ukipita katika ulimwengu wa comments, wengine wanasema acheni ulaghai wenu, ulipitwa na wakati. Wengine wanasema hao wanatosha, si lazima wengine waingie. Lakini majibu yaliyopo kwenye hizi comments si rafiki hata kidogo. Wengine wanasema ubongo wa Afrika ulishasafishwa muda mrefu, acheni kuwafanya watoto tena. So kuna watu wengi wengine wanalalamika kabisa kwamba oh, sidhani kama mnaweza mkatunyamazisha, tuache kujadili mambo ya msingi ya kukemea ushoga kwa kutuwekea posti za namna hii. Wengine wanasema Chris Brown, Diamond Platnumz naona hapa anatajwa sana. Wengine wanamtagi Christina Shusho, Barnaba na Nandy. Wasanii kibao wamekuwa wakiwa wanatajwa hapo kupitia huo ukurasa wao rasmi kabisa wa ubalozi wa Marekani nchini Tanzania. Ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe yawezekana ukawa na maoni yako kwa namna nyingine tofauti. Yes, Harmonize amemshukuru makamu wa rais na ameweka wazi hisia zake juu ya kile kilichoandikwa ama kilichowekwa na ubalozi wa Marekani nchini Tanzania. Vipi kwa upande wako, una maoni gani? Acha comment hapo chini, usisahau kutag ndugu jamaa na rafiki na kuwashirikisha pia, maana Hatua TV iko na wewe sambamba popote pale ulipo. Asante.